Bwana Sara, tuko na Ahmed Ally kama tulivyosema, tutazungumza na wasemaji wa hizi timu alafu tutarudi kwa wachambuzi hapa. Ahmed, habari za asubuhi.
Mimi sio msemaji wa hizi timu, mimi ni meneja.
Habari kutoka Simba eh?
Ewa, nzuri sawa sawa.
Asante, tumeweka sawa. Asante sana bwana. Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri. Tumeamka salama hapa Gaborone baada ya kuwasili jana majira ya saa 3 usiku kwa saa za hapa, sawa na saa 4 kwa saa za nyumbani Tanzania. Na kwa sasa tunajiandaa kuondoka hapa Gaborone kuelekea Francistown, mji ambao tunakwenda kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Gaborone United. Ni mwendo wa lisali moja tu kwa ndege kutoka hapa Gaborone kwenda mpaka Francistown, na jioni ya leo tutaanza programu yetu ya mazoezi kuelekea katika mchezo wetu huu wa ligi ya mabingwa Afrika.
Na hali ya hewa kwa ujumla hapo Botswana na mapokezi pengine mpaka sasa kukoje?
Ya, hali ya hewa ni kabaridi fulani hivi ambako si ya kutisha sana. Tumefika jana usiku kulikuwa kuna kibaridi baridi, na leo asubuhi kuna baridi baridi. Sijajua bado mchana hali inakuwaje, lakini muda wa mechi ni saa 1 usiku kwa saa za huku Botswana, sawa na saa 2 usiku kwa saa za nyumbani Tanzania. Kunakuwa kuna kaubaridi fulani kambali hivi, lakini si hali ya hewa ya kutisha ya kusema kwamba vijana wetu wanaweza wasifanye vizuri kwa sababu ya changamoto ya hali ya hewa.
Na wachezaji wote bila shaka wako sawa sawa?
Ya, wachezaji wote tuliosafiri nao wako vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna ambaye ana changamoto ya aina yoyote, na wote wako tayari kwenda kuitumikia Simba siku ya Jumamosi.
Na matokeo yaliyopita ya dabi hayajawaathiri chochote Ahmed kuelekea katika mechi ya Jumamosi?
Hajatuathiri zaidi, ametuongezea nguvu. Mtu mwenye roho ya kiushindani akipoteza kitu kimoja huwa anaongeza nguvu kutafuta kitu kingine. Kwa hiyo baada ya kupoteza mechi ya dabi imetuongezea nguvu ya kupambana kutafuta kitu kingine ambacho kiko mbele yetu. Lakini jambo la kutupa faraja zaidi ni kwamba pamoja na kwamba tumepoteza mchezo ule, lakini tumeona ubora mkubwa wa kikosi chetu, tumeona uimara wa timu yetu. Hii inatupa matumaini kuelekea mechi yetu ya Jumamosi dhidi ya Gaborone United. Tunategemea kuiona Simba iliyokuwa bora sana, na tunategemea kupata matokeo huku huku katika uwanja wa nyumbani, katika uwanja wa ugenini, kwa aina ya timu ambayo tumeiona siku ya juzi.
Na Ahmed, kwenye mashindano ya kimataifa Simba kwa miaka 5 mfululizo mmekuwa mkifanya vizuri zaidi. Msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho mkafika mpaka fainali. Pengine mnaanza kuchangisha karata zenu kimataifa. Moja ya malengo yenu makubwa ni yapi zaidi kwenye mashindano hayo, ukizingatia timu ni mpya na bado timu inatafuta kuunganika kwa pamoja?
Timu ya Simba sio mpya. Hata ukileta wachezaji wapya bado huwezi kuita timu mpya, kwa sababu hii timu tayari ina miaka mingi na ina ufalme wake kwenye michuano ya kimataifa. Msimu uliopita tulicheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu huu kwenye ligi ya mabingwa Afrika, malengo yetu ni kuvuka hatua ya robo fainali. Ukirudi nyuma miaka miwili mitatu nyuma, kikomo chetu kwenye ligi ya mabingwa Afrika imekuwa ni hatua ya robo fainali. Mwaka huu ni kuvuka kutoka hatua ya robo fainali kwenda hatua inayofuata, kwa maana kwamba tukifika nusu fainali kwetu ni mafanikio makubwa, tukicheza fainali ni mafanikio makubwa sana, tukichukua na ubingwa wenyewe ni mafanikio makubwa zaidi. Kwa target yetu namba 1, tuende tukavuke hatua ya robo fainali.
Na kumekuwepo pia na taarifa za coach baada ya kupoteza mechi dhidi ya Yanga kwamba kidogo sasa mambo si mazuri kwa upande wake na viongozi mnamwangalia kwa ukaribu zaidi. Ahmed, hebu tuambie hali ya coach kwenye benchi la ufundi na kwenye kikosi cha Simba.
Fadlu tunaye na tunatamba naye. Hiyo ni ajenda ambayo inaanzishwa na watesi wetu kwa ajili ya kutengeneza mvurugano ndani ya klabu yetu, lakini wanatambua uimara wa Simba Sports Club unaanzia kwenye technical bench letu. Ndio maana unaona chokochoko za kocha zimeanza kwa kasi ili kutaka kuondoa huo uimara, lakini wanajua ya kwamba benchi lote letu la ufundi la Simba lipo kama package, kwa maana ya kwamba kocha ana msaidizi wake namba moja, ana mtaalamu wake wa video analyst, ana mtaalamu wake wa fitness. Kwa hiyo wanajua ya kwamba wakitengeneza chokochoko hizo, akiondoka Fadlu, maana yake linaondoka benchi zima la ufundi na Simba Sports Club tunabaki hatuna kocha hata mmoja zaidi ya Matola pekee pamoja na meneja. Kwa hiyo wanajua kabisa wakifanikiwa hilo, Simba tutakuwa kwenye hali mbaya kweli kweli, mpaka tuje tutafute kocha, tupate kocha ambaye amekamilika na technical staff yake yote, tayari Simba tutakuwa tumeshapoteana kwenye mashindano mbalimbali. Ndio maana unaona nguvu kubwa ya ku pressurize kwamba kocha aondoke, kocha aondoke, ili Simba ipitie kwenye huo mfarakano. Lakini mimi niwaambie wana Simba, tuna imani na 100% na mwalimu Fadlu Davids. Ameitengeneza Simba kuwa imara kweli kweli, na kama case study ni mechi ya juzi ya dabi, bado amecheza vizuri kweli kweli. Kazi ya mwalimu ni kuwafundisha wachezaji kutengeneza nafasi, na hiyo kazi imefanyika kwenye ile mechi. Tumetengeneza nafasi zaidi ya tatu katika mechi moja, lakini zote hazikutumika. Kwa hiyo hapo huwezi kung'amua ama huwezi kumpa makosa mwalimu. Yote kwa yote, kwa fupi tu ni kwamba sisi bado tuna imani kubwa na mwalimu Fadlu na tutaendelea kuwa naye mpaka Simba itakapotimiza mahitaji yake.
Na bila shaka mnaridhishwa na maendeleo.
Bila shaka.
Neno lolote la mwisho kwenda kwa wanasimba ambao wanasubiri mechi hiyo ya kwanza siku ya Jumamosi na wanakusikiliza asubuhi hii?
Tuzidishe dua kwa wanasimba na tusahau kabisa yaliyotokea siku ya Jumanne. Nguvu yetu kubwa tuielekeze kwenye ligi ya mabingwa Afrika, tuielekeze kwenye mpira wa haki, tuielekeze huku ambako heshima ya kweli inapatikana.
Ahmed, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana afisa habari wa klabu ya Simba, mkuu wa idara ya habari Sara, umemsikia uzuri kabisa Ahmed, eh?
Nimemsikia vizuri kabisa.
Yes, na nadhani hilo swala la Fadlu tutakapokuja kujadili eneo lile la makocha tutaangazia, lakini uzuri watu wamemsikia akizungumzia. Tulikuwa tunaendelea na wachambuzi hapa kuhusiana na suala la Yanga ambapo tunamtafuta pia Ali tutakapompata na Masanza vile vile kama ulivyosema mwanzo, tutakuwa tunawakatisha wachambuzi hapa na tunakwenda kwao. Magunga alizungumza vizuri zaidi. Magunga, tunaomba sasa tumalizie pale, uweke nukta kwenye kile ulichokuwa unakizungumza, na ulikuwa unaelezea zaidi upande wa Yanga kama bado hawajakamilika, haiko sawa sawa.
Haipo sawa sawa.
Tumalizie hapo ili tuende kwa watu wengine pia.
Yeah, na hata.